Innamal ilmu bitaallumi walhilmu bitahallumi. Elimu inapatikana kwa kujifunza na tabia lazima inatengenezwa kwa inatengenezeka kwa kuitengeneza. Unaweza ukawa na tabia zako mbaya mbaya hivi, lakini kadiri unavyosoma unatakiwa wewe ufanane na hicho ulichokibeba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin alayhi afdalus salatu wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yale masomo yetu ambayo tulikuwa tukiendelea nayo, akhlaqu hamalatil Quran, ambayo ndiyo title ya kitabu chetu, niliona kwamba tupate kitabu ili tutakuwa tunasoma taratibu taratibu taratibu. Allah akituwafikisha tukamaliza kitabu hiki, inakuwa ni rejea yako kwa ajili ya kumbukumbu ya haya ambayo tutakuwa tumeyasoma. Kitabu hiki darsa zake, masomo yake yaliyomo yameandikwa na mwanachuoni anaitwa al-Imamu Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Ni mwanachuoni ambaye amefishwa mwaka 360 Hijiria. Mwaka 360. Hivi sasa tuko mwaka gani? 25 Hijiria. 1447. Ukitoa 360 utapata kujua huyu mwanachuoni amekufa mwaka gani. Sawa sawa. Ndio kitabu tunachokisoma. Na kwa sababu mustawa wenu bado ni mdogo, nitakusomesheni, mtakuwa mnasoma, yani nitakufanyeni talqin, nasoma mnarudia pamoja na mimi, alafu kisha baada ya hapo nitakupeni maana na ufafanuzi wa somo. Sawa eh? Kwa hiyo kila mmoja aangalie kitabu chake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhlaqu ahli alquran. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail. Sasa kwa mujibu wa tulivyokiandaa kitabu hiki tumeishia hapa. Hapo chini unaona kuna nafasi farigh ya wazi, sio? Hiyo tumeiacha makusudi wakati tunaandaa matini hii ili kusaidia kuandika comment zako. Sawa? Wakati tukisoma umekutana na neno unahisi ni neno jipya, ni neno geni, ni neno gumu, huwezi kulielewa, hapa chini utaandika. Kwa hiyo hakikisha unapokuja darasani una nini? Penseli yako. Sawa? Unakuwa na penseli, unaandika, unaweka comment yako, unaweka kumbukumbu zako. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra. Ma kutiba qarra, kinachoandikwa kinabaki na kinachohifadhiwa unaweza ukakisahau. Sawa sawa. Kwa hiyo jalsa nyingine itakayofuata insha Allahu Taala tutakuwa tuna penseli kila mmoja hapa insha Allah. Tayib, sasa fuatana na mimi.
Akhlaqu ahli alquran, tabia za watu wa Qur'ani, ndiyo title ya kitabu chetu. Akhlaqu ahli alquran, tabia za watu wa Qur'an. Akhlaqu hamalati alquran, tabia za wale walioibeba Qur'ani. Kuibeba Qur'ani sio hivi mkononi, umeibeba Qur'ani kifuani mwako, umeibeba Qur'ani kichwani. Allah amekujalia, amekuhifadhisha maneno yake. Kuna tabia lazima uwe nazo, sawa sawa. Kwa hiyo una kazi ya kwanza kuitengeneza tabia yako ifanane na hicho ulichokibeba. Ndio malengo ya darsa yetu na masomo yetu haya tunayokwenda kusoma katika kitabu chetu hiki, kuzitengeneza tabia zetu. Innamal ilmu bitaallumi walhilmu bitahallumi. Elimu inapatikana kwa kujifunza na tabia lazima inatengenezwa kwa inatengenezeka kwa kuitengeneza. Unaweza ukawa na tabia zako mbaya mbaya hivi, lakini kadiri unavyosoma unatakiwa wewe ufanane na hicho ulichokibeba. Sasa leo kama nilivyosema, tutasoma mukaddima akhlaqu ahli alquran, tabia za watu wa Qur'ani. Innal hamdalillah, hakika himdi zote ni za Allah, mwenye kustahiki kuhimidiwa ni Allah tu. Nahmaduhu, na sisi tunamhimidi. Wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada katika hili tunaloliendea. Mwanadamu peke yake hawezi, lazima apate msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hata katika surati al-Fatiha tukisoma tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakutaka msaada, natlubul aun, tunaomba msaada. Kwa hiyo wakati tunapokwenda kusoma ilmu hii tunaomba msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hili tunaloliendea. Wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunaomba msamaha? Kwa sababu asili yetu sisi ni wakosefu. Kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Wanadamu wote ni wakosefu, lakini bora ya wakoseaji ni wale wanapogundua wamekosea wanafanyaje? Wanatubu. Kwa hiyo tunamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba msamaha Allah, inawezekana ni kutokana na uzembe tulionao kuyaendea yale aliyotuamrisha, na tunamuomba msamaha Allah kwa yale tunayoyakosea. Kwa hiyo katika hali zote lazima uombe msamaha. Tuko pamoja? Unaweza ukasema sasa naomba msamaha wa nini wakati sijakosea? Tazama katika swala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha tunapomaliza swala tukitoa salamu, jambo la kwanza tunafanya nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nikikuuliza tumetoka kuswali, tunaomba msamaha, kwani kuswali tumekosea? Hatujakosea, mbona tunaanza kwa kuomba msamaha? Inawezekana swala yetu imekuwa na mapungufu, Allah hajaridhika nayo, hatukuitekeleza kama anavyotaka, kwa hiyo tusamehe Mola wetu. Sawa. Wanaudhu billah, na tunataka ulinzi na uhifadhi na kinga kwa Allah, min shururi anfusina, kutokana na shari za nafsi zetu. Nafsi zetu hizi zimebeba shari. Sasa Allah atukinge na shari zinazotokana na nafsi zetu. Wasayiati a'malina, na tunamuomba Allah atukinge na maovu ya matendo yetu, au atukinge na matendo yetu maovu. Kwa sababu gani? Wakati fulani unaweza ukafanya matendo maovu yakakuletea shari. Sasa Allah tukinge na shari ya matendo maovu tunayoyafanya sisi. Mara nyingi kwa kujisahaulisha kwetu au kughafilika kwetu, yanatutokea baadhi ya mambo, unamkuta mtu hivi, kwa nini? Kwa nini hivi? Mbona mimi? Mbona sio? Lakini unashindwa kuelewa wewe ndiyo sababu ya hayo yanayotokea. Yanapokutokea mambo yasiyokuwa yenye kukuridhisha, matatizo, mabalaa, mitihani, misukosuko, usitafute mchawi. Mtuhumiwa namba moja ni nafsi yako. Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Allah asema Yanayokusibuni katika misiba, matatizo, misukosuko ni matokeo ya yale mliyoyachuma kwa mikono yenu wenyewe. Hata hivyo Allah anayasamehe mengi. Lau ingelikuwa kila ukikosea unaadhibiwa, kila ukikosea unaadhibiwa, maisha yangekuwa magumu sana. Au lau Allah angeliamua kutuadhibu kwa mujibu wa makosa yetu tunayoyafanya kulingana na maovu yetu, asingebakia yeyote. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah anasema lau angelituharakishia adhabu, sawa, angelituharakishia matatizo kama vile sisi tulivyokuwa na haraka na kheri zake, asingemwacha yeyote hapa duniani. Yani ingelikuwa kila ukifanya unapewa adhabu, kila ukifanya unapewa adhabu, kama vile tulivyopupa na kheri, tulivyokuwa na pupa na kheri zake Allah jalla wala, ma taraka alaiha min dabba, Allah asingeliacha kiumbe yote hapa juu ya mgongo wa ardhi. Lakini Allah ana subira, anatupa muhla, labda atatubu, labda atabadilika, labda atajirekebisha. May yahdillahu fala mudilla lahu, may yahdihillahu, yule aliyeongozwa, yule aliyepewa hidaya na Allah, fala mudilla lahu, hakuna anayeweza kumpoteza. Kwa hiyo tunamuomba Allah atupe hidaya, atupe muongozo, atupe mwelekeo uliokuwa mzuri. Fala mudilla lahu, hakuna anayeweza kumpoteza. Waman yudlil fala hadiya lah, na yule ambaye Allah amemwacha kupotea kwa kuwa amechagua mwenyewe, hakuna wa kumuongoa. Angalia tafsiri ilivyokaa. Yule ambaye Allah kamuongoza hakuna wa kumpoteza. Hatusemi yule ambaye Allah kampoteza. Yule ambaye Allah amemwacha apotee mwenyewe kwa kuwa kachagua, taaduban ma Allah. Tunasema hivyo kwa sababu Allah jalla waala hampotezi mtu. Allah jalla waala hamdhulumu mtu. Mtu anajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Sababu za kupotea anazitafuta mwenyewe. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, hali ya kuwa ni yeye tu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika katika haki hiyo ya kuabudiwa. Alladhi anzala ala abdihi alkitaba, Allah ambaye amemteremshia mja wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamteremshia kitabu. Walam yaj'al lahu iwaja, hakukijalia kitabu hiki kina kona kona, hakieleweki, kimepinda pinda, kitabu kimenyoka. Ni maneno yake Allah jalla waala. Sawa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia ya kwamba Muhammadi abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na mtume wake. Huu ni mukaddima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akianza na khutbatul haja, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, mpaka kama tulivyosoma hivi. Hii inaitwa khutbatul haja. Tumefundishwa hivyo. Ukitaka kuzungumza, iwe ni khutba, iwe ni darsa, iwe ni muhadhara, ni mauidha, ni sunna kuanza na kitu kinaitwa khutbatul, izingatie hiyo inaitwa khutbatul. Kwa hiyo leo tumesoma khutbatul haja. Kwa sababu ya muda sitaki kukuchelewesheni, lakini sitaki pia kukuchosheni zaidi. Tumemaliza hapo, tutakuja kuanza hii kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alqailu, ambaye amepata kusema katika maneno aliyasema. Hayo maneno ndio tutakuja kuanza nayo insha Allah katika darsa inayokuja. Wito wangu, tunza kitabu vizuri hiki. Kila mmoja atunze kitabu chake vizuri. Huku nyuma pana sehemu ya kuandika jina lako, manake kuna baadhi ya watu hadana Allahu wa iyahum, kitabu chake kinapotea, anachukua kitabu cha mwenzie. Sasa andika kabisa jina lako hapa, ismu talib, jina la mwanafunzi hapa.
Andika jina lako, tunza kitabu chako vizuri. Allah Jalla waala akitupa siha na afya, tutatembea nacho hiki neno kwa neno ili tupate kuzingatia na kunufaika na hiki tunachokisoma insha Allah.